Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na habari za afya ni kuwa huenda shughuli za matibabu katika hospitali za umma na za kibinafsi zikalemazwa zaidi iwapo mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA haitasitisha agizo lake la kuitaka sekta ya afya kukumbatia mfumo wa kielektroniki. Mwanahabari wetu Anthony Nyongesa na maelezo zaidi.
Ni wiki 2 tangu taarifa ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuwekwa wazi ikiwataka wafanyi biashara wote kutuma bili za kielektroniki kwa mamlaka hiyo kutumia mfumo wa kielektroniki maarufu kama eTIMS. Taarifa hiyo hata hivyo imezua tumbo joto kwa matabibu nchini kutokana na hitaji la kisheria kwamba maelezo ya mgonjwa yasalie siri baina ya daktari na mgonjwa.
Doctors took an oath to safeguard, among other things, patient confidentiality. Enforcing doctors and other healthcare providers to disclose this information in the name of tax compliance is a violation of the Kenyan Constitution.
In Kenya, the Data Protection Act of 2019 provides for administrative fines of up to 5 million Kenyan shillings, and in the case of business, up to 1% of their annual turnover of the preceding financial year.
KRA si madaktari, hawaja tia sahihi katika ile inaitwa Hippocratic Oath.
Kipengee cha 43 cha katiba ya Kenya ya mwaka 2010 sehemu ya kwanza kinampa kila Mkenya haki ya kupata huduma za kiwango cha juu cha matibabu ikiwemo afya ya uzazi. Hata hivyo, KMA inahisi kwamba agizo hilo la KRA litalemaza haki hiyo.
Integration challenges and costs of care. We do not want to have anything impeding the delivery of emergency health care.
Haya yanajiri wakati ambapo madaktari katika hospitali za umma kote nchini wanaendelea na mgomo wao na sasa huenda wenzao wa sekta ya kibinafsi wakajiunga nao.
Wale ambao hawafai kutumia eTIMS kuna exemption ya watatu, sijui watu wa kulipisha tikiti za ndege. Tunawaambia hiyo hakuna shida, pea daktari exemption kwa sababu ile invoice italete shida.
KMA inasema juhudi zao za kuishawishi KRA kusitisha agizo hilo zimegonga mwamba na sasa wanaipa siku 7, la sivyo waelekee mahakamani pamoja na kusitisha huduma zao. Anthony Nyongesa, Dira ya Tandao, Nairobi.